Naam, tuanze basi na taarifa kwamba timu ya taifa Harambee Stars imeshuka nafasi 14 kutoka katika nafasi ya 88 hadi nafasi ya 102 kwenye msimamo wa jedwali la FIFA. Matokeo haya ambayo yalitarajiwa na wengi haswa baada ya Kenya kushindwa na Iraq mabao 2-1 jijini Basra. Masaa kadhaa baadaye Stars ikachapwa bao 1-0 na Thailand katika mchuano mwingine wa kirafiki. Bila shaka matokeo ambayo yanazidi kutoa shinikizo kwa kocha Stanley Okumbi ang'atuke, japo rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa ameshikilia kidete kwamba matokeo hayo katu hayamwasi usingizi.
تفاعل الجماهير العراقية، يتقدم بروانوري، جول لمنتخبنا الوطني. بروانوري من ركلة جزاء يسجل لمنتخبنا الوطني العراقي أول.
Mpenzi mtazamaji, katika mitandao ya kijamii nimekuuliza, je, nani wa kulaumiwa kwa kushuka kwa Harambee Stars katika viwango vya FIFA kutoka nafasi ya 88 hadi 102? Je, nani wa kulaumiwa kwa kushuka kwa viwango vya Harambee Stars katika msimamo ule wa majedwali la shirikisho la soka duniani FIFA kutoka katika nafasi ya 88 hadi nafasi ya 102? Sema nami, mimi nipo katika mitandao ya kijamii @Hassan Juma, mwenzangu ni @Abula Ahmed. Makala kama kawaida ni alama reli Zilizala viwanjani. Je, nani wa kulaumiwa kwa kushuka kwa viwango vya Harambee Stars katika msimamo wa jedwali la FIFA? Sema nasi, tutapitia rafa zenu pindi tutakaponafasika papa hapa studioni. Naam, tuendelee mbele ambapo shirikisho la soka barani Afrika CAF limeipatia taifa la Morocco kuwa mwenyeji wa dimba la CHAN. Hii ni baada ya Kenya kosa kibali cha CHAN kufuatia kile walichokitaja kama siasa na ukarabati wa viwanja. Je, taifa la Kenya lilikuwa tayari? Maoni ya mchezo wa soka hapa nchini inaelekea wapi? Mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed aliandaa makala haya yanayoangazia dimba la CHAN na mchezo wa soka nchini kwa jumla.